Wabunge wanaounga mkono serikali sasa wanasema kwamba miradi ya maendeleo inayoendelea huko Ol Kalou ilianzishwa kabla ya kipindi cha kampeni. Wabunge hao ambao wamekuwa wakishirikiana na wakazi wa Ol Kalou kupitia mabaraza ya hadhara walipuuzilia mbali tetesi za mrengo wa upinzani kuwa miradi hiyo ni ya kuwapumbaza.
Wabunge wa chama cha UDA waliwahusisha wakazi wa vijiji vya Tumaini na Kaaga kwenye mabaraza ya hadhara kuhusu umuhimu wa kumchagua mbunge anayeungwa mkono na serikali. Wakiongozwa na mbunge maalum Sabina Chege, wabunge hao waliwasihi wakazi kuwapuuza viongozi wa DCP wanaowataka kupinga serikali.
Wengi walikuwa wameambiwa serikali haifanyi kazi, wakaambiwa serikali haiwajali, wakaambiwa kuna zile promises walipewa ambapo waliambiwa walidanganywa. Sasa tumekuja kusema mwenda pole hajikwai. Wakati umefika, zile project ambazo serikali ilikuwa imeambiliana, budget iko na ndio tumeanzisha.
Tumekuja kufunua hawa akili, wasiwe watu ya kubebewa akili na mtu mwingine, sababu wamepotoshwa na watu wawili au mtu mmoja ambaye anajiita yeye ni jamii ya Ruriri, na hiyo maneno iliisha zamani.
Walisema kwamba miradi ya maendeleo inayoendelea eneo hilo la Ol Kalou ilianzishwa kabla ya kampeni kuanza.
Serikali haikukuja hapa kufanya maendeleo sababu Mheshimiwa Kiaraho alienda au sababu ya siasa ya hii ya tarehe 16. Tumekuja hapa kueleza hawa hii maendeleo ilikuwa iko kwa barabara.
Katika ile ofisi ambayo nilikuwa ninahudumu, nimeandikia ministry zote ama huduma zote za serikali barua, nikiitisha maneno ya borehole, nikiitisha maneno ya transformers, nikiitisha maneno ya barabara, kwa sababu hiyo ilikuwa kazi yangu kuandika barua, naye mheshimiwa anasaini. Kwa hivyo yale ambayo yanafanywa ni yale ambayo tumekuwa tukifuatilia.
Hayo yakijiri, serikali imeanza kuhamisha viboko kutoka bwawa la Kanguo huko Ol Kalou kwa lengo la kuimarisha shughuli za kilimo eneo hilo. Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano aliyeongoza shughuli hizo pia alitoa hundi za fedha kwa waathiriwa wa mashambulizi ya viboko, huku akiwahakikishia wakazi kwamba bwawa hilo litakarabatiwa ili kufaidi wakulima.
Si lazima watashika wote mara moja, pengine leo washike moja, kesho ingine. Wameniambia kabla wiki 3 hazijaisha wako na imani watawatoa.
Shirika la KWS limepuuzilia mbali madai kwamba viboko hao wanauzwa na kusema wanahamishwa hadi mbuga ya Ziwa Nakuru. Gichuki Wachira, Darubini.